Ukiendelea kunifuatilia au kuzungumza na T.R.Msigwa kwa namna moja au nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafika salama kwa dakika hizo ambazo tunakusudia kuzizungumza. Nina ufafanuzi wa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ni taarifa kutokana na baadhi ya watu wanadhani T.R.Msigwa haelewi mtu fulani au mtu kafanya nini. Ukifikiri hivyo unafanya makosa makubwa sana. Ni lazima ufate zile taratibu. Inaposhindikana ndipo tunainamisha kichwa kutafuta suluhisho la changamoto inayokukabili ili uwe salama na usiwe salama. Na ningependa kutoa ufafanuzi na kutoa wito, tuchukulie labda tuseme wito sio ufafanuzi. Ni vizuri zaidi ukawasiliana na T.R.Msigwa moja kwa moja katika kila jambo, kwa sababu muasisi wa jambo hili ni T.R.Msigwa. Namna ya kuleta ufumbuzi wa jambo hili ni T.R.Msigwa. Kwa mfano leo nimempokea dada kutoka Mwanza, ananiambia bwana, mimi nimeelekezwa kunywa chai hivi. Amefarijika, ametoka na negative, lakini sivyo alivyotakiwa afanye. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawasiliana na mimi moja kwa moja ili niweze kukuhakikishia kwa kueleza kiufasaha, ili ufanye unachojua na ujue unachofanya ni nini. Kwa hiyo nikaona ni vyema nilizungumze hili. Inawezekana ukanikosa kwa simu, ukaona labda kuna mtu anaweza akashika nafasi hiyo au atakuwa na ufafanuzi huo. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Bado hatujaweza kumpa mtu ambaye naweza nikasema huyu anaweza akafaa juu ya jambo hili. Nitakupa mfano leo. Kuna mtu mmoja kutoka sehemu moja kati ya mkoa wa Dar es Salaam au Pwani. Tulipima baada ya saa moja tukaona mstari wa positive. Ilikuwa saa 5. Nafikiri namba yake ni 3355. Baada ya masaa mawili tukapima tukapata negative. Sasa utundu ule wa kujua nini kifanyike ili mtu huyo apate negative, ule ujanja na T.R.Msigwa peke yake, na hajampa mtu yoyote yule. Lakini ni kwa sababu ya kusoma na kufuatilia mwenendo wa damu ya mwanadamu. Inawezekana uelewa wako au taaluma yako ulivyoelekezwa wewe ni tofauti na uelewa wa mtu mwingine na ubunifu wa mtu mwingine. Kwa inahitaji umakini wa hali ya juu ili ufikie katika lengo. Kwa hiyo ukifuata taratibu tukaona haujafanikiwa, inanilazimu mimi kutumia maarifa ili uweze kupata mstari mmoja, ili uondokane na utumwa wa namna moja au nyingine katika safari yako ya maisha. Kwa hili nimeona ni vyema nilizungumze, so limenitokea leo nikaona ni vyema. Lakini lingine limenitokea leo, kaja mtu anadai T.R.Msigwa umenisahau. Nikamwambia hapana, unafikiri makosa, na kufahamu vizuri sana, vizuri sana. Kilichomleta ni ile presha ya chai, kwa sababu asilimia ya watu wengi, na kati yao ni watu wawili tu, ni kijana mmoja kutoka Tanga na kijana mmoja kutoka Mwanza. Leo kanipigia simu kuwa anawasili Dar es Salaam kutoka Mwanza ili kuweza kukaa na mimi siku ya Jumatano ambayo ni kesho na siku ya Alhamis. Naona kaitumia fursa ya sikukuu ili kuja kukaa na mimi ili kuweza kutafuta nini tunaweza kufanya ili akaondokana na mstari mmoja na ukabaki mstari mmoja. Kwa yule alikuja na pressure ile ya chai. Oh, kuna watu wanasema Msigwa hivi, oh, kuna dada, kuna sehemu, kuna dawa. Hakuna asiyejua. Kwenye mitandao kuna wataalamu wengi sana, lakini si Msigwa. Wito wangu, zungumza kwa kiwango, usizungumzi nje ya kiwango, kwa sababu kuna kesho utarudi kwa T.R.Msigwa. Alikuja mama mmoja, mi mama yangu anaitwa Asha, kwa hiyo na yeye anaitwa Asha, kwa hiyo huwa ananiita mimi mwanaye. Naye alitaka ondokane na mstari mmoja, akaja Bahati mbaya au nzuri, kati yetu mwenzetu akazungumza naye kumwambia, bwana, mimi naweza nikakuuzia dawa lakini kwa kiasi kidogo sana, kama 200,000 hivi, kitu kama hicho. Akamwambia unakosea, mimi siwezi kutumia dawa yako kwa sababu Msigwa ana njia nyingi za kutatulia ufumbuzi, kama hii imeshindwa atatafuta njia nyingine. Na bahati nzuri tukamwita yule mama, tukamwita na yule kijana, hatimaye tukaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu upita kwa watu wangu wa karibu huona labda kuna ufumbuzi au kuna njia, wanakosea, baadaye wao wanakuwa wafanikiwi na hatimaye na yule mtu anakuwa vile vile hayupo. Kwa hiyo unashindwa kufikia katika lengo kwa kudhani vitu ambavyo havipo. Ni ngumu sana kuieleza serikali ya nchi yoyote husika kama una uwezo fulani, na lazima ufafanue na ueleze kwa kina, kwa vielelezo. Si jambo dogo hata kidogo kama unavyofikiria. Na niliwahi kuuliza wakati tunakusanya maoni katika bonde la Kilombero, wakati dawa hazijasajiliwa, hacha hii kipindi cha dawa zimesajiliwa, bado hata sheria ya kusajili dawa Tanzania haijapita. Tulikuwa tunapeleka ushahidi wa kile tunachokusanya katika bonde zima la Kilombero. Tulitembea mtaa mtaa, nyumba, kata, Chita na Mawala, Mbingu na kadhalika, tukikusanya maoni ili tuweze kuthibitishia mamlaka yetu kuwa inawezekana, na ni muhimu zaidi dawa zikatambulika ili zikawasaidia wengi, kwa sababu zina uwezo mkubwa kuliko dawa za kimagharibi. Hatimaye sheria ikapatikana, hatimaye tukasajili dawa. Kwa ni hatua kubwa, si wa leo. Mungu akitujalia, tukimaliza siku chache zilizobaki, kesho tuna tarehe 25, tutakuwa tuna miaka takriban 30 tukiendelea na taratibu hizi, na imefika wakati sasa wa kuwajulisha Watanzania kwa nguvu kubwa ili waelewe. Na ndiyo maana sisemi nitaanza wapi, lakini nitakuwa na ziara takriban mikoa 5 au 6 kuhakikisha mikoa hiyo redio ambayo inafika katika kila kona, ili waweze kujua angalau kwa mtazamo wao kuwa inawezekana. Lakini wakumbuke wizara husika au kitengo husika, kama kuna namna nyingine inaweza kufanya namna nyingine au kutatua tatizo lingine, wajulishwe. Ndiyo maana tulitumia mwanya huo kuijulisha wizara husika kuwa inawezekana. Sasa wewe ukisema Msigwa tapeli, ukisema si hivi, si ukiongea na vijana wangu, unajidanganya bure tu. Utarudi kwa T.R.Msigwa kama una VVU. Una ujanja. Una ujanja. Tuna watu wengi Arusha, si Mwanza, si wapi, mpaka mikojo ya punda tunajua, lakini wanachemka, wanarudi kwa T.R.Msigwa. Kwa hiyo sema kwa kiasi, chambo cha Wazanzibari. Ukisema bila kiasi, nitakunyamazia kimya, utashindwa kupata ufumbuzi. Si jambo dogo kuondoa mstari wa positive, si jambo dogo. Katika sayansi ya wenzetu walichokifanya wao na kusema haiwezekani, ni mwili wametengeneza lugha kuwa inaandika, yani inaacha kumbukumbu, memory kwa lugha yao. Maana yake hata kama virus wakiwa hawapo, wewe bado mwili wako utasoma kwa wewe ni positive. Hata kama virus wako zero kiasi kwamba hawaonekani kupitia mashine ya viral load, lakini bado utaambiwa unatakiwa kuendelea kula ili ufe, dawa uziache mezani. Tunachofanya kuishawishi kwa hoja, si kuishawishi tu, hapana, kuiambia mamlaka husika Mtanzania awe huru kutumia dawa yoyote yenye faida na yeye, na dawa yenye faida na yeye ambayo ni huru na salama ni 4A9. Ndio njia pekee ya kuimarisha mfumo wa kinga na kinga zikawa madhubuti ili tupige hatua nyingine katika safari ya maisha. Kwa unaweza kuongeza kinga tu, virus wakawa hawasomi kwenye mashine ya viral load. Hakuna sababu ya kuendelea kutumia dawa nyingine wakati virus huna. Ni lugha za baadhi ya watu Kwa kutetea kisichokuwa na nguvu, kusema virus wamejificha. Niliwahi kumuuliza waziri mmoja, nikwambia, huoni aibu kuniambia vitu vya kienyeji? Unaposema virus wamejificha, una ushahidi gani unaweza ukanithibitishia kuwa virus wamejificha au virus wamevaa gamba au wameingia kwenye mifupa, ili na sisi tuweze, kama tumeweza kuwaondoa kwa kiwango kikubwa hicho, wakawa hawaonekani kutokana na mashine tuliotumia. Ni vyema ukatueleza mwenzetu, umeona kwa kiwango gani au kwa mashine gani, ili tuzidishe mbinu au kasi ili tuweze kumaliza, ili mtu awe huru katika safari yake ya maisha. Ni swala linawezekana. Kufeli kwako si wengine wote wamefeli, haiwezekani. Kupata kwako si wengine wote wamepata, ni swala haliwezekani. Kuna mwingine kaimba mziki takriban nyimbo zaidi ya 100 ngapi huko, lakini maskini ya Mungu kaja akapewa gari na mtoto wa juzi anaimba mimbo, hata ukisikiliza hujui analenga nini. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kwa juhudi na maarifa, lakini ukashindwa kupata, na mwingine akapata pasipo kutumia nguvu ambazo wewe umetumia. Kwa mtazamo wangu, anayetoa zaidi kwa mmoja kati ya hao wanaopata ni Mungu peke yake, si maarifa ya mtu, si uwe kipaji cha mtu, si taaluma ya mtu. Kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, elimu haihitaji umri. Unaweza ukawa ni kijana mdogo ukawa na maarifa makubwa au na elimu kubwa. Utawala hauhitaji umri. Unaweza ukawa kijana mdogo kama DRC Congo, Joseph Kabila alikuwa ni mdogo. Kuna wazee watu wazima sana pale Congo wamepigania Congo wakati ikiitwa Zaire, hadi sasa inakuja kuwa Congo. Lakini Mungu alitaka Kabila atawale pale, ametawala. Baba yake amekuwa mwana mapinduzi muda mrefu, mzee Desire, lakini hakuweza kukaa kwa muda mrefu, lakini mwanaye amekaa muda mrefu na mwanaye ni mdogo sana. Kongo ina historia pana na kubwa iliyotukuka, lakini Mungu alitaka Joseph akae pale. Kwa hiyo utawala hauhitaji umri, na vile vile kipato. Unaweza ukawa kijana mdogo ukawa na pesa nyingi sana, na unaweza ukawa mtu mzima ukawa huna chochote. Kwa kuna vitu havihitaji elimu, lazima ulijue hilo. Na kuna vitu vinahitaji kipaji tu. Unaweza ukasoma mpaka unakuwa mpumbafu, lakini hakuna jambo lolote la maana ambalo umefanya katika taifa lako au nje ya taifa lako, isipokuwa ni kuambia watu wasili maharage wale kunde. Haya yote yanawezekana. Ni vizuri sana tukawa tunafanya tunachojua na tunajua tunachofanya, lakini tukawa na uhakika wa kile tunachokifanya au tunachokisema. Unaweza ukazungumza watu wakakaa kimya, wakakusubiri wakati ufike, alafu wakuoneshe kuwa wao ni wajuzi zaidi kuliko wewe. Ni vizuri sana ukawa katika level ya kawaida kuliko kuwa katika level nyingine. Kwa hiyo nimependa kuyasema haya mafupi, lakini tunajitahidi kwa uwezo wa Mungu, wakati utafika tunaweza tukalifanya hilo kwa kiwango kinachostahiki, lakini dhamira tumejiridhisha vya kutosha, na tunamwomba Mungu atuwezeshe tuweze kuwafikia Watanzania wengi waliokuwa katika mikoa mbalimbali, lakini tunawadhamiria wale ambao uwezo wao wa kununua simu hawana, lakini anaweza akawa na simu lakini kipato chake cha kwenda kila wakati kwenye mitandao, kwa maana kulipia bando vile vile ikawa ni changamoto, lakini anatakiwa kujua ili awe huru, awe na maamuzi huru, nini afanye, nini asifanye. Tunajua kuna watu wanajipanga kufanya yale ambayo hayastahiki, lakini hakuna jinsi. Ukimtegemea Mungu ni jambo jema zaidi kuliko kumtegemea mtu. Na ukiwa unaweka Mungu mbele katika kila kitu unachokifanya, atakukinga na mengi na atakusaidia na utafika katika lengo ambalo unakusudia. Kesho ni siku nyingine, naamini tunaweza kuzungumza mangine kutokana na kile ambacho tutachokipata katika safari ya maisha yetu. Naweza nikaanza kuwa na chai na naweza nikatembea na chai yule nitakayekutana naye, kama nitabahatika kuipata katika hizi siku kadhaa, inaweza ikawa vizuri. Lakini tunajaribu na tumeweza kuona leo watu kama wawili tumeweza kupata jawabu Kuongeza green na kuongeza vitu fulani kwenye damu ili damu iachie kwa mara moja na mtu aweze kuonekana. Na sio utafiti, maana Msigwa alishafunga utafiti wake. Harakati zetu na mbinu zetu ni kufanya masiku yazidi kupungua ili mtu aondokane na changamoto hiyo, aendelee na maisha yake. Hatukupingi kuwa ni swala haliwezekani, ni mtazamo wako, ni uelewa wako. Kwa hiyo hatuwezi kupinga uelewa wa mtu, lakini sisi tunathibitisha tunachofanya. Ndio maana tuna rekodi, tunapeleka YouTube. Ukitembelea, ukiandika kuishi bila VVU namba 1 utaona, ukiandika kuishi bila VVU namba 2 utaona tunachokifanya. Ni vizuri sana tukavitangaza vipaji vyetu, ni vizuri sana tukavilinda vipaji vyetu. Ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Lakini kubwa zaidi ya hayo ni kujitambua. Ukijitambua we ni nani, nini unatakiwa kufanya. Usiishi kwa miemko na usiishi kwa kuiga na usiishi kwa kukopi. Ishi kwa mtazamo wako, itakusaidia zaidi katika safari yako ya maisha. Tuzungumze na T.R.Msigwa, ndio lugha tunaosafiri nayo. 0752819047 au 0713646691. Tuzungumze na T.R.Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.